Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema amefikishiwa visa na malalamiko kadhaa kwa ukatili kuhusu watoto wa mabosi kuwanyanyasa kingono wasaidizi wa kazi za nyumbani. Ameandika, lengo la kushirikisha mwanajamii ni kufahamu kuwa haya nayo yapo na huenda huko kwako pia yapo, ila yanafichwa kwa uoga au kumlinda mtoto wa bosi. Hivyo chunguza, chukua hatua, au fahamu, elimika na uchukue hatua. Kupitia ujumbe ambao ameuandika kupitia jukwaa la Jamii Forum unasomeka kama ifuatavyo: Wasalamu wote, huenda visa viko vingi ila vinafichwa, na kimoja kati ya hivyo ni kama hiki ambacho kimefikishwa kwangu. Kwa ufupi, nimefanyiwa ukatili na mtoto wa bosi kwa kupigwa sana, kisa nimekataa kutoka naye kimapenzi. Alinitishia kuniua kwa sababu nimekataa kufanya naye mapenzi. Tayari tumeripoti, ingawa anaendelea kutuma vitisho na ashaapa kuwa msichana wa kazi yoyote yule lazima alale naye, uwe kwa hiari au kwa lazima. Mama, tunaomba msaada. Lengo la kukushirikisha mwanajamii ni kufahamu kuwa haya yote yapo na huenda huko kwako pia yapo, ila yanafichwa kwa uoga au kumlinda mtoto wa bosi. Hivyo chunguza, chukua hatua, aka fahamu, elimika, chukua hatua. Akaendelea kuandika, wito wasaidizi wa kazi waheshimiwe, na tukipata taarifa mtoto wa bosi atajua hajui. Wengine vunjeni ukimya tafadhali. Kinachoendelea, ufuatwaji wa karibu unaendelea kwenye hatima ya tukio hili. Asanteni kwa ushirikiano. Tunafikika na watu wote hadi vijijini, hata kwenye simu za vitochi. Hivyo tuongeze ushirikiano, ukatili utaisha siku moja. Ikumbukwe wasaidizi wa kazi wanaweza kuwa wa kike au wa kiume. Naye Peacemaker akaweza kumtaji pale peace_maker_PM kasema kumbe hata baadhi ya mabosi wako kama watoto wao pia, toeni taarifa haraka. Wengine nao wanasema kuna wasaidizi wa kazi wananyanyasa watoto wa mabosi, ko nao tupate taarifa pia. Na watakia ushirikiano mwema. Hii ni moja ya habari ambayo kiukweli kila mmoja amekuja na mawazo yake. I say wengine wanaandika wanataka wenyewe, kila mmoja ameandika kwa namna ambavyo imemgusa, lakini moja ni habari ambayo inagusa moja kwa moja kwa matukio ambayo ni wafanyakazi wa ndani ambayo sana inawatokea watoto wa kike, lakini hata wa kiume, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa mfanyakazi wa ndani kwa jinsia yoyote ambayo yupo. Lakini huyu alienda kuripoti ni wa kike kwamba mtoto wa bosi alikuwa anamtaka kumtumia kinguvu, na akasema kila mtu ambaye ataingia ndani lazima aweze kumtumikisha, kwa sababu lazima yeye afanye naye, kwa sababu yeye ni mtoto wa bosi.